Huu moyo. Huu moyo ambao unajenga vitu fulani, ambao unaingiza vitu fulani ambavyo umevitoa huko. Sasa hapa tunaambiwa kwamba tujilinde, tuulinde ili kwamba tusilete hayo mambo mengine yakaingia ndani ya moyo, yakauharibu moyo, tukashindwa kuufikia ule uzima wa milele. Hallelujah. Ni vitu gani ambavyo umevitoa huko mpaka vimeingia kwenye moyo, ambapo moyo wako umeanza kuharibika? Unaweza ukajiuliza mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa unaona unaweza kulinda, unaweza kuangalia kitu gani ambacho kinaweza kisikuingilie, yani kisiharibu ule moyo, kwa sababu unaona. Kwa hiyo tunajiona hapa kwamba Mungu anasema ulinde moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima katika moyo. Niombe tusome kitabu cha Mithali 4 na ule mstari wa 23. Tuanzie mstari wa 20 halafu tutakwenda mpaka 27.
Nasoma Mithali 4:20 hadi 23. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni uhai kwa wale wazipatao, na afya ya mwili wao wote. 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu za uzima.
Endelea mpaka 27.
Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele, mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Yaani ukisoma huu mstari wa 23 anasema linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Nikiwa hapa tunajifunza kwamba tunaona kwamba kumbe katika huu moyo kunatoka vitu ambavyo vina unyenyekevu, vinatoka vitu ambavyo ni vizuri, lakini kumbe tukiuchafua ule moyo tukaacha kuulinda tukaingiza kitu kingine, kumbe madhara yanaanza kutokea pale. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kuulinda ule moyo. Je, unaulinda moyo wako? Haujachafuka, hauchafuliwi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunajiuliza kwamba tunaulinda ule moyo tusiuchafue. Jiulize, unaulindaje huu moyo? Kusikia. Tuwe tunakumbuka nizungumzie habari za kusikia ukiwa mlinzi wa ule moyo au ukiwa mlinzi. Maneno ya Mungu yanasema kwamba Mungu anasema leteni haja zenu. Yaani ina maana kwamba unamwambia, una uwezo wa kujibishana na Mungu, una uwezo wa kuongea na Mungu kwa sababu unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bosi wako yule aliyekupa kazi, kama wewe ni mlinzi, lazima utakuwa unamuuliza kitu gani kinatakikana, kitu gani ambacho bwana bosi 1 2 3 au kiongozi 1 2 3. Sasa una uwezo wa kuuliza kile kitu ambacho hujui, na kama unakijua lazima umwambie Bwana, ndiyo nimesikia. Hallelujah. Kwa hiyo lazima useme, lazima umwambie Bwana kwamba Bwana, katika moyo huu yaani katika hili naweza nikafanya hivi nikafanya hivi, kwa sababu unaongea. Kwamba inasema Biblia inasema kwamba tumwambie, tulete Shida zetu kwa Bwana, tumwambie. Na Bwana kumbe hawezi kujibu pasipo kumwambia au pasipo kuhitaji. Lazima ukihitaji, lazima utasema, utamwambia Bwana nahitaji kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ukiwa umemwambia unasikiliza, lazima usikie kwamba hapa. Kwa hiyo lazima uwe na sikio tena la kusikia, kwa sababu Mungu umemwambia na yeye anahitaji sasa kukujibu kulingana na jinsi ulivyosema. Hallelujah. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni vya msingi. Jamani, tuko pamoja? Vitu vyote hivi vinashirikiana. Kwa hiyo katika safari hii tulio nayo sisi tumeambiwa tuulinde moyo ili kwamba moyo wetu usije ukaingiza machafuko, moyo wetu usije ukaingiza yani mambo ambayo sio mazuri, kisha tukashindwa kufikia ufalme wa mbinguni. Hallelujah. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Unaulindaje moyo wako? Kuna mtu analala, mkonyeze, mwambie usilale. Hallelujah. Hallelujah. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Tunaulindaje moyo huu? Ni lazima uwe na sifa hizi. Uwe unaona, uwe unasikia, uwe unaongea. Lakini walio wengi hawaongei. Hawamwambii Bwana nisaidie, hawamwambii Bwana nitetee katika hili. Hawasemi. Wamekaa kimya tu, wanataka Bwana watendee pasipo kusema. Kusema kwetu wapendwa ni katika maombi. Hallelujah. Kusema kwetu ni katika maombi. Lazima tumwambie Mungu, Mungu tusaidie. Kanisa letu tunahitaji kubadilika. Kanisa letu tunahitaji kusonga mbele. Kundi la vijana tunahitaji kusonga mbele. Lazima tuwe tunaongea. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo ukiwa unaongea, ukiwa na sifa hizi kama mlinzi, unaweza kukabidhiwa kazi. Watu wanaweza kukabidhi lindo wakajua lindo linaweza likawa salama. Lakini kama hauwezi kukuwa na sifa hizi, ndugu yangu, watu wanaweza kuwa na wasiwasi na wewe. Watasema watakuta ukabidhi mbao za mzee Yosia, wakakuta mbao zimeondoka. Akakabidhi sijui nini, duka la bwana Patroba, akakuta duka limeibiwa. Sasa wakakuta ni shida juu ya shida. Kwa hiyo unaweza ukawa hufai kwa sababu sifa za ulinzi hauna. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze pale ile Mithali 6 mstari wa 16 hadi 19. Mithali 6 16 hadi 19. Aliyepaona.
6:16 Biblia inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na midomo imwagayo damu, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, na miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Yeah.
Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Amen.
Amen. Hallelujah. Unasikia vitu hivi sasa vikishaingia kwenye ule moyo, Bwana anavichukia. Lazima utabadilika. Lazima utakuwa ni mtu ambaye ni wa ajabu sana, kwa sababu vitu hivi anavyovichukia Mungu vikiingia ndani ya ule moyo. Hallelujah. Hallelujah. Jamani, tuko pamoja, tunasikia kwamba kuna vitu Bwana ambavyo anavichukia vikiingia ndani ya ule moyo, huu uharibu ule moyo, mtu unakuwa mtu wa tofauti, unakuwa mtu wa ajabu kabisa, kwa sababu umeruhusu vitu vile vikaingia ndani ya ule moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja kwa sababu aliuruhusu moyo wake kuruhusu hivyo vitu kuingia ndani ya moyo wake, Naomba usikilize mfano, mwamshe mwenzako, mwambie sikiliza mfano huu. Huyo mtu aliambiwa, alikuwa ni mtu ana roho mbaya. Ana roho mbaya kwa sababu ule moyo wake ulishaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa, ndugu yangu, tunatakiwa tukupe zawadi, lakini pamoja na hivyo, unamwona huyu Melaki amefanya kazi nzuri sana. Huyu Melaki amefanya kazi nzuri, lakini tunataka tukupe zawadi. Na zawadi tutakayokupa wewe, tutakupa hii moja, lakini huyu tutamweza tukampata mara tatu mara nne. Kwa sababu tulikupa kazi hii, umefanya, umeona ukafanya kidogo, lakini tutakupa kidogo tu. Utakacho sema chochote unachotaka. Ukisema tukupe kitu fulani, hata kama tukukate kidole. Tukukate kidole. Wewe ukisema tu mimi sitaki mnipe sana, nataka mnikate kidole. Lakini huyu tutamkata vidole vyote kwa sababu jamaa anasema nikichagua gari huyu jamaa atafaidika maradufu. Nikichagua nyumba huyu jamaa atapata nyumba mbili tatu. Sio nichague nini? Huyu jamaa kaangalia akawaza. Akaona sasa hapa mimi ngoja nichague, yani nijitoe muhanga tu. Kaambia bwana bose, umesikia mimi si umesema nichague halafu nikifanya hivyo na huyu anafanya. Nasema haya, sema tuambie. Anasema mimi naomba mnitoe jicho hili moja. Akiwa na mawazo kwamba huyu jamaa atakwanguliwa yote mawili. Jamaa kweli huyu noma. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa na roho mbaya. Aliuruhusu moyo wake kuingiza vitu visivyo. Huyu mtu ukimfikiria ni mtu wa ajabu sana, ni mtu mkatili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Hivi vitu visiingie ndani ya moyo tukaanza kuuharibu moyo. Huu moyo ndio unaoleta matunda ya kanisa, kwamba moyo ukiwa safi, kwamba kanisa letu litakuwa safi. Haleluya. Moyo ukiwa safi, lazima upendo ndani yetu lazima utatembea. Lazima tutapendana sisi kwa sisi. Lakini kama moyo tukiwa na ile kitu imeshaingia ndani, huwezi ukampenda mwenzako alala amekula, utasema aendelee kutokula tu. Wewe unapiga supu tu. Lakini yeye aendelee kula maharage kila siku, wewe unapiga nyama. Kwa sababu ule moyo umeshaingiza kitu ambacho sio sahihi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuulinde moyo ili tusiuchafue, ili uzima wa milele tuuone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusifanane na mtu huyu, usije ukafanana na mtu huyu aliyeuchafua moyo wake.